Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Asante kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Karibu katika Uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe vile mambo yalivyo humu nchini, haswa katika siasa humu nchini. Sasa siku ya Alhamisi ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kushambuliwa na kunusurika kifo wakati alihudhuria mazishi katika eneo bunge wakilishi la Limuru, kaunti ya Kiambu. Kabla ya yeye kuzungumza, mashambulizi yakaanza na kila mtu akaanza kujitokeza na kukimbia hapa na pale, lakini yule ambaye anadaiwa kupanga njama ya kumuua na kumshambulia Rigathi Gachagua amejulikana wazi. Kabla nikueleze ni nani, Gachagua ambaye alikuwa naibu rais ajitenge na kuhudhuria mikutano ya siasa kanisani na ya mazishi kulingana na wewe, kwa sababu vile usalama inaonekana kuna kizungumkuti. Kulingana na wewe ni kipi ambacho kinastahili kufanywa? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section hapo chini na tutakuwa tunasoma. Naomba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na asante. Na ninaomba pia ukaweze kulike kanda hii ukipenda, kuipea a thumbs up, na barikiwa na karibu kwa Uchanganuzi kwa kina. Jana ilikuwa mguu niponye siku ya Alhamisi, wakati Rigathi Gachagua alifika katika mazishi. Mashambulizi yalianza hata kabla ya Gachagua kuongea. Lakini vile tumepokezwa habari, kuna madai kwamba yule ambaye alipanga njama ya kumuua ama kumshambulia Rigathi Gachagua si mwingine ila tu, kulingana na wakazi wa eneo lile, ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Limuru Peter Kiragu. Tusikize vile wakazi wa eneo lile waliweza kuzungumza.
Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti, amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imereserviwa.
Umesikia huyo kijana amesema kwamba Kiragu wakati aliingia kwa mazishi hakuenda katika hema ile ya VIB, ukipenda very important persons, penye wanakaa. Yeye akajitoa akakaa kwa hema ya wakazi hawa wengine. Ikabidi wengi waanze kumshuku, huenda kuna kile anaendelea kukipanga. Tumsikize mkazi mwingine vile anasema kwamba anadai Kiragu aliweza kuwalipa vijana shilingi 400 ambao inadaiwa kwamba wanavuta bangi.
Kiragu ni MP wa Limuru. Kiragu ndiye alikuwa amelipana. Hii cost yote it's between Kiragu. Amelipa vijana kuanzia asubuhi, wamekuwa hapa, amewapea pesa. Sasa wamekuja hapa kwa tent, wameharibu kila kiti, viti over 1000 zimeharibika. Sasa hatujui what's going on, venye tutafanya, but hii yote ni kutokana na Kiragu.
Yeye ndiye amelipa vijana. Kumekuja basi mbili asubuhi kabla tuende mochari, alikuwa amepea vijana pesa, yani kila mtu alikuwa amempea 400 400, cause walikuwa walevi, bangi wanafutia kwa barabara. Kulikuwa na confusion mingi, so hii yote hata sijui venye tutaeleza cause haieleweki, but wacha kitu inatuuma saa hizi ni venye wameacha hii home ni this situation, cause after hii mazishi ifanyike, finally maybe tukuje harambee, cause hizi vitu zote zimeharibika, hawezi wakalipa, cause hata Riggy G hakuwa amesimama.
Hivyo ndivyo wakazi wa eneo lile wamesema, wakaleta hasara kubwa katika mazishi yale katika familia ile ya Erastus Nduati Imwene. Now, I want to put this into a perspective. Na mimi nashangaa kwa nini mtu anaamua kuharibu mazishi ya wengine kwa sababu ya mtu mmoja. Mbona tunadai kukubaliana kwamba huyu Kiragu huenda ako miongoni mwa wale watu ambao walipanga njama ya kumshambulia Rigathi Gachagua? Ni kwa sababu alienda akajitoa akakaa kando na wale watu ambao walikuwa wageni waalikwa katika mazishi yale, akajitenga. Hiyo ni ishara tosha kwamba yeye anadaiwa kuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa na njama ya kumshambulia Rigathi Gachagua. Point number 2, inadaiwa kwamba kule Kiragu alikuwa amekaa, kulikuweko na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake na vijana wengine, hata kutumia simu ya mkono, kumaanisha kuna vile alikuwa anaelewa ikifika wakati huu mashambulizi yataanza rasmi. Lakini ni vibaya kwa sababu najua viti vimeletwa na hulipwa kwa sababu zile viti sio za familia, walizileta zikalipwa. Hema zile ambazo zilikuwa zimesimamishwa ni za kampuni fulani na zinalipwa, kumaanisha kuna hela mingi zilikuwa zimetumika, lakini wakashambulia hapa na pale, viti kuvunjika, yaani hasara kubwa ikaweza kushuhudiwa. Nani anaenda kusimamia familia hii kulipa viti zile za watu wengine, kulipa hema za watu wengine? Watu wameenda kuomboleza, lakini na familia inaendelea kuomboleza na wameongezwa hasara ingine ambayo itachangia pakubwa kutosahau kile ambacho walikishuhudia kwa sababu walipoteza mtoto wa familia hiyo. Sasa angalia, hasara imekuja na wataenda kugharamia kulipa viti, hema zile ambazo ziliharibika, na mtoto wao ashaenda, hawezi kuonekana duniani. Najua hata Biblia inasema ya kwamba mtu huvuna kile ambacho alichokipanda. Wale ambao walileta mashambulizi kule lazima watavuna, kwa sababu malipo ni hapa duniani. Upenda usipende, ukatae ukubali, hatuwezi badilisha kile ambacho kimeandikwa kwa Biblia. Lakini kwa kusema ukweli, siasa kama hii ni siasa ilichangia haya yote kushuhudiwa katika mazishi ya watu wengine. Tunastahili kujitenga na siasa hizi ambazo zimepitwa na wakati, ili tuwapee familia ile ambayo inaomboleza wakati ama nafasi ya kutosha kumulilia mwenzao ambaye ameenda. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengine masuala haya ya kisiasa. Na usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Tukutane in the next video. Bye bye for now.